Mimi niliajiriwa 89 baada ya kumaliza chuo kikuu Dar es Salaam mwaka 1988. Hapo ndipo nilipoajiriwa Jeshi la Polisi, lakini niseme tu mimi nilipata bahati kwanza. Mimi kwa Zanzibar ni mtu wa kwanza kuajiriwa akiwa na anatoka chuo kikuu moja kwa moja, maanake mwenye degree alafu unaajiriwa. Kwa hivyo mimi nikajikuta ni mtu wa kwanza. Lakini safari ikaendelea. Baada ya miaka nikajikuta nakuwa mkuu wa kituo, nakuwa mkuu wa polisi wilaya, kamanda, mpaka nikafikia kuwa kamishna wa polisi. Na kamishna wa polisi niliweza kuhudumu kwa miaka 14 mpaka leo. Kwa hivyo pengine ni miongoni mwa makamishna ambao waliweza kufanya kazi ndani ya ukamishna kwa miaka mingi. Lakini ni pamoja na maafisa ambao tulipata ofisa wakati bado umri upo mdogo, kwa sababu si chini ya miaka 30 mimi nimekuwa afisa wa polisi. Kwa hivyo miaka 14 ya ukamishna, lakini miaka 30 at least nimekuwa kama afisa wa polisi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo nimeyapitia. Lakini kama tunataka changamoto ambazo mimi nilizipitia, kipindi ambacho kwanza mimi nilichopita ni kipindi ambacho kweli kilikuwa kina mambo mengi. Mimi nilipata ukamishna 2010 kule Zanzibar, lakini ndio ilikuwa ni ile mabadiliko ya mwanzo ya serikali. Kutoka serikali ya sio ya chama kimoja, lakini Zanzibar tuna ile serikali ya muungano vile vya vyama vingi, make kafu kwa siku zile na CCM na nini. Sasa mimi wakati napata kamishna ndio ilikuwa ule uchaguzi wa mwanzo unaofanyika wa kuona kwamba serikali inakuwa ni ya vyama vyote. Kwa hivyo pale palikuwa pana challenge zake kama sisi mapolisi, na mimi wakati huo kama kamishna kuweza kumaintain ile hali mpaka serikali ikatulia, lakini Mwenyezi Mungu amejalia. Changamoto nyingine ambayo ya msingi ninayokumbuka ni kuzama kwa zile meli. Kulizama meli mbili kama tutakumbuka kipindi kile. MV Spice Island na ile meli nyingine. Na kwa Zanzibar kuzama meli ilikuwa ni kitu kipya. Watu wengi waliweza walikuwa kwenye meli hawajulikani walipo, wengine wamefariki, wengine waliokolewa. Lakini ilikuwa ni kitu ambacho sasa inabidi, kwa lugha yenyewe ya siku hizi tunasema kiongozi aliyokuwepo lazima ajiengeze, ajue nini cha kuweza kufanya. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo mimi binafsi katika uhai wangu huu wa upolisi nimeweza kuzipitia, hasa kule nipo katika ni wakati nimehama kuja huku 2013 mwishoni Disemba 2014. Kikubwa ukweli nilichokuwa kifanya kwa miaka yote 10, kwa sababu huko nimefanya kazi miaka 10, ni katika ile kamisheni ya polisi jamii, na mimi ndio nilikuwa kamishna wa mwanzo katika sio kamishna wa mwanzo kuianzisha polisi jamii, lakini ni kamishna wa mwanzo katika kuongoza kamisheni ya polisi jamii. Kwa hivyo tuliweza kujenga misingi kwa kushirikiana na wenzangu hawa, mambo ya kenda, na nafikiri bado inaendelea katika kupambana na masuala mazima ya uhalifu. Mimi nasema kwamba kwanza katika maisha haya hakuna kitu kipya. Lolote ambalo litakalotokea basi itakuwa ni repetition tu. Na cha msingi ambacho mimi ni labda ninachowaachia wenzangu kwamba litakapotokea swala lolote basi ni vyema wakakumbuka huku nyuma wamewaacha nani. Manake ni nani na nani waliokuwepo, bila shaka utakuwa na experience ya hayo mambo, idea japo kidogo ambayo itaweza kusaidia kuanza pale pa kuanzia. Lakini la pili ni kuwa utulivu. Lazima uwe mtulivu, uanze kujipanga, ushirikiane na wenzio, waulize nini cha kufanya. Mkishirikiana kwa namna hiyo, manake hakuna litakaloweza kushindwa na mambo yatakwenda kama yalivyokwenda yale ya kule. Manake ya kule yalikwenda kwa sababu na mimi sikuwa kamishna wa mwanzo, sikulikuwa kuna makamishna wengine ambao waliwapokea mimi. Kwa hivyo wao vile vile walikuwa ni wazoefu, walikuwa na mambo mengine wanayojua, japo kuwa sio kama yale, lakini pengine yanafanana na yale. Kwa hivyo ni kuwauliza, kukaa na hawa ambao immediate officers ambao uliokuwa nao, basi mambo yanakwenda.